Bwana, leo kuna mambo ya burudani kweli kweli hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tazama aina ya mnyoo huo. Mtu amenyoa kwa staili yake, nywele za juu kidogo kazipaka kipakome pakome, lakini za chini kaziacha kawaida. Sijui ni kwa sababu gani, na je, ni mara yake ya kwanza kufanya hivi au ni mara yake ya ngapi? Tutajua itakavyokuwa. Bwana, nakuaje?
Shwari wangu kama kawaida.
Kama kawa. Hebu tupe ishara ya aina ya mnyoo ulionyoa huo.
Huo nyo ushindi tu.
Mnyoo ushinde.
Huo nyo ushindi waga uje kubuma hata siku moja.
Juu rangi ya Pacome, chini nyeusi kawaida.
Hiyo inaitwa Afrika Afrika Afrika.
Afrika, Afrika, Afrika.
Afrika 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 Yanga Afrika Tanzania Yanga penda sana Tanzania.
Bwana, umetokea wapi?
TZ.
Mtwara nini huko?
Hapana, nipo hapa pa maneno hapa makabila sita Yombo wanaita makabila sita.
Naam, Yanga unavyoitazama unadhani leo hii itakwenda kwa kufanya jambo gani kubwa la maajabu ambalo pengine hujawahi kulishuhudia?
Yanga itafanya jambo kubwa sana leo kwa sababu Yanga na morali kwetu ni fainali na nadhani na kweli kitu cha kupoteza. Mechi hii ndio itaamua kila kitu, tutasonga kwenye robo au tusonge kwenye robo. Lakini yetu kubwa sio makundi tu. Ni yetu robo na fainali, sababu tumeweza kuingia robo, tushapita kule kwenye mwaka jana. Wakati tuhakikishie kama Simba sisi tunajua. Tumechelewa kuingia kwa kweli, lakini kazi yetu ni kuendelea kufanikisha tunachokihitaji tukifanye.
Kwamba kuchelewa kumewapa fundisho.
Yeah. Ya kuchelewa mafundisho ndio tumejifunza muda mrefu sana. Na kila mtu anajua Yanga amejifunza muda mrefu sana. Sasa kukaa kote kule, amuda tumeamua tufanye jambo wenye uhakika, hatubatishagi. Na injinia na jambo lake Tanzania, Afrika, wote. Injinia na jambo lake kunaonesha kama ni yetu turudishe hapa kombe lije hapa Tanzania.
Bwana Aziz Ki unatamani atokee benchi leo?
Haiziki natamani atokee benchi au aanze, kwa sababu ikiwa anayotokea benchi anafanya jambo mzuri, akianza anafanya kitu kizuri. Kwa yule pande zote safi, na sababu na Yanga ina kitu kikubwa, kila anaoingia, anaotoka wote wapo safi.
Wakati tunaongea hapa tayari Yanga wanaingia uwanjani hapa, timu nzima inakuja. Pengine mategemeo yako makubwa sana kwa Gamondi, lakini pia kwa kikosi kizima cha Yanga na unavyoitazama jinsi ilivyo perform katika mechi zilizopita kwa kiwango kikubwa sana, japo kimataifa bado haijafanya maajabu makubwa. Unategemea nini sana?
Mategemeo yangu leo ni kikubwa kama wewe ongea mwanzo, ni kushinda tu hii mechi. Na wapambana wachezaji wajitoe kwa wanavyojitoa. Kila mguu wanaopiga mpira ujue inatakiwa goli, walijua hilo kwanza. Mchezaji wote, sichagui mchezaji wote, kila mguu anaopasiwa ajue inahitajika goli.
Bwana, jana wenzako wamefanya makubwa hapa uwanjani.
Jamani.
Wamekufungulia neema bwana.
Sawa, na mimi nilisema jana, niliwaambia siku vibaya sana. Niliwaambia mkishinda ni furaha kwa wote, mkifungwa mzigo wenu na mimi nakuchekeni kwenu. Sawa. Kwa hiyo nashukuru ameanza vizuri. Na sisi tuoneshe leo sio mbili, nataka si tatu au nne. Najua kama sio tofauti na wao.
Pamoja sana bwana.
Haina neno baba.